Katika table yetu, katika database letu tuna records nyingi sana, na kikawaida katika MySQL database tunapo search information katika table letu hii, utakuta kwamba inakuwa ina search information sequentially, yani inapitia moja baada ya nyingine. Je, ikiwa kama tuna record takriban milioni, tutasubiri kwa muda gani kuweza kuhakikisha information ambayo tunaitafuta tunaipata kwa haraka na kusave muda? Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed, na katika lesson hii tutakwenda kuangalia kuhusiana na index. Index katika MySQL database hii ni aina ya data structure ambayo ni B-tree ambayo inatumika kuweza kutafuta some value ama some information kutoka katika specific column katika table letu, ambayo hii inasaidia kuweza kuitafuta more quickly ama kwa haraka zaidi. Kama ambavyo tumetangulia awali, MySQL kawaida inakuwa ina search information sequentially, yani kwa utaratibu katika column inaanza rekodi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka inafika mwisho. Hiyo ndiyo kawaida. Kwa hivyo ikiwa kama column yetu ina information nyingi sana ambapo tunahitaji kuweza kutafuta information, maana yake tunabidi kusubiri kwa muda kidogo ili information moja baada nyingine iweze kufanyiwa kazi na kuhakikishwa kama ndicho kitu ambacho tunakitafuta ama sicho kile ambacho tunakitafuta. Lakini vile vile katika index, kitu cha muhimu cha kuzingatia ni kwamba unapo update katika index inakuwa inachukua muda kidogo, lakini tunapo select inachukua muda mdogo zaidi, na mara nyingi huwa tunatumia kuselect katika information ambazo ziko nyingi zaidi. Kwa mfano, ikiwa kama ni katika table letu la wanafunzi, tunakuwa tuna wanafunzi wengi sana na tunahitaji kuweza kusearch mwanafunzi. Inawezekana tukahitaji kuweza kumsearch mwanafunzi kwa kutumia registration number yake ama kwa kutumia jina lake ama chochote kile. Kwa hivyo wanafunzi wanakuwa wengi kwa kawaida na inakuwa hatumjui yupi. Ikiwa kama tuna wanafunzi 1000, manake kwa kawaida inabidi atafute mwanafunzi mmoja baada ya mwingine mpaka kuweza kufikia rekodi ya 1000 na kuweza kutambua wale ambao watakuwa wamepatikana. Lakini kupitia msaada wa index inatusaidia kuweza kuspeed up hii process, na hata kama tulivyosema kwamba hususan katika wakati wa kusearch, wakati wa kuselect, basi inakuwa iko more speed. Kwa hivyo kwanza kabisa inabidi tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukaangalia indexes ambazo zipo ndani ya table letu. Na table langu ambalo linaitwa students, tumwambie description students, ilo hapo lina column takriban 4, ambayo ya kwanza ni ID, ya pili ni name, ya tatu ni courses na ya nne ni GPA. Lakini vile vile tukumbuke kwamba column yetu ya ID ni auto increment. Kwa nini nimesema ina auto increment? Kwa sababu auto increment hii ni extra service ambayo inaingiza baadhi ya vitu katika table letu. Ukirudi katika lesson ya auto increment utakuta tulizungumzia vitu mbalimbali ambavyo vinaingia pamoja na auto increment, lakini mojawapo ni hii indexes. Kwa hiyo tukimwambia show indexes from students, moja kwa moja hili litatuonesha katika table letu hili tuna index ngapi. Kwa hivyo tukiangalia unakuta kwamba tunayo primary key ambayo hii ni column yetu ya mwanzo kabisa, column ya ID, ambayo hii kawaida tunapoingiza auto increment lazima inabidi iwe ni column ambayo ya primary key ambayo ni unique. Kwa hivyo refer katika lesson ya primary key auto increment tunajifunza vitu mbalimbali. Ikiwa kama hujasoma basi nakuomba uweze kurefer. Kwa hivyo kwa kawaida hii inakuwa inakuja na index moja kwa moja kwa sababu tunakuwa tuna sort information kulingana na ile record ID ambayo ipo katika table. Lakini vile vile tuna foreign keys. So, ukifaa katika lesson ya foreign keys pia utajifunza vitu mbalimbali. Foreign keys nazo zinatumika kuweza kuindex some information. Ndio maana katika table letu hapa pia tulikuwa tunayo foreign key. Lakini vipi hapo tumeona namna ya indexes ambazo zipo ndani ya table letu. Ikiwa kama tunahitaji kuweza ku create index yetu sisi ya let's say column moja, let's say ni name, instead ya kuweza kusearch information kwa kutumia ID, lakini kuna muda tunahitaji kuweza kuwatafuta wanafunzi kupitia majina yao. Tunahitaji kuweza kumjua mwanafunzi huyu, pengine tunahitaji kupata matokeo ama vitu vingine mbalimbali. Kwa hivyo kwanza tuta select from students. Hizi ni information ambazo zimo ndani ya table langu la students.
Wanafunzi mbalimbali hao, kwa tunahitaji kuweza kuifanya hii column ya name iweze kuwa indexed, na ili tunapo search information katika name basi itakuwa ni rahisi sisi kuweza kupata information kwa haraka zaidi. Kwa tutamwambia create index, then tutaipa jina la hii index yetu. Kama ambavyo tumeziona kulikuwa kuna majina, basi lazima index yetu nayo tuipe jina. Kwa mfano tutaipa index underscore names, then kutoka katika sehemu gani ambapo tunahitaji kuweza kufanya hiyo index, tunamwambia on, tunaandika jina la ile table yetu ambayo ni students, then nami tufungue bracket. Katika hii students kuna column nyingi. Column gani ambayo tunahitaji kuweza kuprocess ama kufanya iwe ni index ambayo nayo ni name. Baada ya hapo tuta end statement yetu na query yetu imekuwa okay. Tukija kumwambia show in the indexes from students, tayari moja kwa moja imeongezeka na tunayo index names hapa ambayo tumetengeneza sasa hivi. Ingawaje sisi kwetu sisi tuna record kidogo, hatuwezi tukaona ile speed ambayo itakuwa imeongezeka, lakini tunaweza tukajaribu select everything from students where name equal to pengine Ahmed. Tumepata moja kwa moja, hakuna mtu huyo katika records zetu, lakini hapa sisi hatuwezi kuona kwa sababu information zetu tunazo kidogo. Hii inafanya kazi zaidi tunapokuwa tuna information nyingi zaidi. Kadiri tunapokuwa tuna information nyingi, indexes ndipo unapoweza kuona ile speed namna gani inafanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukachukua multiple records uka generate, ukaingiza, ukajaribu kuangalia namna gani inakuwa iko speed. Lakini vile vile tunaweza tukatengeneza index kutokana katika column mbili tofauti tofauti. Labda kwa mfano, kwanza tuangalie namna gani tunaweza tukaidelete index yetu hii ili tuweze kutengeneza kwa kutumia column mbili, column ya name pamoja na column ya courses. Kwa hivyo ili kuweza ku delete index yetu tutamwambia alter table, jina la table letu ambalo ni students, tutamwambia drop index, kwa maana kwamba tunakwenda ku delete index yetu. Jina la hiyo index yetu ni lipi? Tunaandika idx_names, then tuta end statement yetu na kumwambia okay, query yetu tayari imekamilika. Now tukimwambia show indexes from students, moja kwa moja hatunayo tena ile index yetu ya names. Tayari tumejifunza namna ya kuweza ku create index kutoka katika single column na tumejifunza namna ya kuweza ku delete index yetu. Lakini vipi ikiwa kama tunataka kuweza kufanya index katika multiple columns within the same table? Ili kuweza kufanya hivyo, kwanza tutamwambia students ili tuweze kuziona vizuri columns zetu. Kwa hiyo tuta create, mfumo ni ule ule, create index ambayo tutaipa jina la index yetu hii, pengine tutaambia index_name_and_courses, ambapo hii moja kwa moja tunaitengeneza kutoka wapi? Kutoka katika table letu la students. Then katika bracket yetu hii, badala ya kuspecify column moja, basi mara hii itakuwa kuspecify column mbili moja kwa moja, ambapo column ya kwanza itakuwa ni name na column ya pili itakuwa ni course. Then tutafunga na tuna end. Tayari query yetu imekuwa okay. Now tukimwambia atuoneshe show indexes from students, basi moja kwa moja tumeweza kupata index yetu ambayo imetengenezwa kutoka katika column mbili ndani ya table letu. Kwa hivyo kwa ufupi kabisa tumeweza kuangalia kuhusiana na nini index. Index inatumika kuweza ku speed up ile process ya kusearch information ndani ya table, hususan kwa tuna records nyingi, na tumeangalia namna gani ya kuweza ku create index katika single column, lakini pia kutengeneza index katika multiple columns, bila kusahau namna ya kuweza kuangalia na kudelete index katika table letu.